Anaimba muziki kaanza lini?
Kaanza lini?
Mimi nyumbani kwetu tulikuwa tunasikiliza sana muziki ya Kiarabu kwa sababu Bongo Flava kwa huruhusiwi kabisa kusikiliza.
Mm. Mm.
Sasa ile muziki ya Kiarabu inavyopanda na unapanda nayo.
Unavana nayo.
Safi khulubina, unapanda nayo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ndo ile nahisi ndo imenijenga katika njia.
Mm.
Ehe, lakini kusema kwamba eti nimeingia kwenye darasa, nimeanza kufundishwa sauti ya kwanza, zenyewe sijui.
Mm, ya uimbaji. Mm. Usijui.
Mpaka mtu aseme umeimba sauti ya tatu, mimi ndo najua kumbe hii ndo sauti ya tatu.
Mm. Lakini ukiingia kwenye beat unaenda nayo tu.
Ehe, hata weke biti hapa tuseme naenda hadi kwenye key napatia.
Mm.
Hata gitaa hapo lipigwe, najua kabisa hii hapa nachukua sauti ya chini, hapa hii kapiga juu sana.
Mm. Okay. Okay, sasa kwenye upande ambapo umeshajipata sasa kwenye upande wa fashion kabisa, ni kitu gani ambacho ukitoka nyumbani lazima uwe nacho? Mfano, mimi ukiniambia lip gloss lazima niwe nayo pale, sipendi midomo yangu ikauke, kwa hiyo lazima itakuwepo pale. Viatu lazima vitajaa kwenye gari. Kwa upande wako wewe sasa, nakumbuka mwanzo ulisema ulikuwa unatoka tu nyumbani umevaa zako tu unaondoka, lakini saizi I'm sure kuna kitu kabisa ukishamaliza kuvaa ile nguo ambayo ilishaandaliwa, lakini kuna namna, kuna vitu ambavyo huwezi kutoka bila hivyo nyumbani. Ni vitu gani hivyo? Kama viko vitano, sita, tuambie tu.
Okay, sasa hivi siwezi kutoka bila pochi ambayo hiyo pochi inaambatanishwa poda ambayo kama kuna sehemu jasho jasho nini lazima tishu tishu vile viwanja vile vya 3,000 nakuwa napaka, na kama ulivyosema lip balm.
Mm. Okay. Mm. Lazima jamani. Mhm. Mm.
Mimi napenda sana lip balm kuliko hizi shadow za kavu.
Mm.
Ndio maana unaona lips zangu hazina lips kavu, sipendi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa sababu ile inanifanya nakuwa na ila sana.
Okay.
Alafu inakuwa ngumu hata ikiwa inatoka inatoka vibaya. Kwa wengine wanaweza, mimi hiyo kitu imenishinda.
Mm. Imekushinda. Ehe, kingine?
Kingine huwa nikienda sehemu maalum huwa naenda na viatu virefu.
Mm. Mm. Ah.
Lakini siwezi kutembea navyo muda mrefu. Kama hapa nimevaa viatu virefu, lakini hivi nikishafika kwenye gari mimi navitoa.
Mm. Unavaa slippers.
Navaa slippers kwa sababu nachoka hata kutembea, wewe mwenyewe ameniona. Nateseka, yani kuvaa muda mrefu.
Mm.
Naona vinanitesa sana.
Okay.
Ila nikiwa kwenye concept na kaza, nazunguka navyo, nafanya nao show, itauma baadaye.
Right. Miguu itauma baadaye.
Nikitoka pale navaa viatu vyangu vya kawaida, nimemaliza.
Yeah. Mm.
Kwa ndo vitu ambavyo mimi nazingatia.
Wow.
Kingine wigs. Hapa kuna wig lingine lakini sio kama hili.
Mm. Okay. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukabadilisha hapo tukakusahau kabisa kwenye huu muonekano.
Hili ni maalum. Ehe, wewe mwenyewe ataona.
Umejipanga.
Tena nakuwa na nguo nyingine. Kwa sababu hizi sipendi nikivaa nguo iingie jasho sana.
Ah. Mm. Okay.
Ehe, kwa sababu mara nyingi kama hapa nguo nyeupe inaweza kuharibika makwapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa nina nguo yangu nyingine.
Ambayo ukitoka hapo unaweza ukaitinka hiyo ukaenda kwenye biashara nyingine.
Ehe, sasa unaingia kwenye gari yako.
Ah, hatari. Mimi nimependa ambavyo umeeleza vitu ambavyo unavibeba sawa, lakini nimependa namna ambavyo umetueleza kwa nini hata. Na hii inaonyesha ni kwa namna gani umejileta kwenye ustaa. Unajua hata wasanii wengine wengi sana wanakuwa wanajua kwamba wanatakiwa kupendeza, lakini kuna vitu kama hivi kujiweka vizuri nini wanakuwa hawana. Hii nani alikusaidia kuwa nayo?
Mimi
Ni yule mama ambaye anakusaidia kwenye muonekano au ni wewe mwenyewe unafanya research yako unajua kabisa hapa lazima niwe na viatu vya chini ili nikishavaa vile virefu nikichoka, ulifahamu vipi hiyo?
nikitoka pale hiyo ile vingine ameniambia mama anaitwa Nikinyeshi, jina lake nyingine Jasmine.
Mm. Mm. Okay.
Ndo ameniambia, lakini vitu vingine na experience mwenyewe. Kama nikitoka hapa sirudi nyumbani, kuna sehemu naenda.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kwenda hivi.
Mm. Ah, okay.
Ushanifahamu?
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukashuka afu ukawa umeshaonekana kule na kwa mambo mengine tofauti.
Ah, hatari.
Kwa hiyo nikifika kule mtu anajua katoka kwake.
Nimependa hii. Eh.
Katoka kwake direct. Kwa hiyo sasa hivi sirudi nyumbani mpaka night muda wa kupumzika.
Mm.
Kwa sababu hapa kwenyewe naenda kwenye mishe nyingine tofauti.
Mm.
Unajua mjini.
Okay. Mm, kabisa, lazima kuchakarika.
Ehe, lakini kusema hizi kongkong mimi nahisi kama ni kila mtu bana. Labda baadhi.
Hamna wengine hawafanyi, unajua. Tunaona wastaa wengi sana huko wakishatoka kwenye shughuli utakuta viatu kavishika mkononi atembea peko. Lakini ile kufahamu kwamba kuna uwezo wa kubeba slippers nika change pale nikavaa mambo yakaenda, sio wote wanaofahamu. Na mimi nafurahi kwamba tumekujua juzi tu hapo, lakini hivi vitu vya vikubwa umeweza kuvifahamu mapema na unaweza kuvitumia. So wewe ni fashionista mmoja mkali sana.
Asante.
Chukua hiyo. Tumeongelea pia new generation. Mimi natamani kufahamu, najua kuna wengi ambao walishatoka kabla yako, lakini kuna wengi wametoka baada ya kwako, unawafahamu.
Ndio. Ndio.
Ni wakina nani hapa ambao wanakukosha sana kwenye uvaaji wao? Yaani kwenye uvaaji, kama ni wanaimba music video zao, namna wanavyojiweka, hata wewe unasema ah, yule ananikosha sana, hata kuna namna na wewe unaendaga kwenye ule upande. Ni nani hao kama wapo, msichana, mvulana, ambao wanakukosha sana kwenye uvaaji au namna wanavyojitunza?
Dayo wa kwanza.
Aha.
Anazijua rangi. Sasa sijui kama akivaa nguo yote kwa sababu mimi naonaga anabadilisha badilisha rangi, lakini zinampendeza, anajipatia kiukweli.
Mm. Mm. Ah, so uvaaji wake wa rangi tofauti tofauti.
Hata katika nani, hata katika mpangilio wake wa rasta, hata akivaa nguo nyingine unaona yani kabadilika, japokuwa huko kichwani anakuwa na rasta, ila hata akivaa nguo nyingine unamuona yuko sawa.
Mm. Mm. Ndio. Kwa hiyo Dayo, hatari. Mwingine?
Mwingine Yammi.
Mm.
Yammi anajipenda sana na ashajijua kwamba mimi nikivaa kitu fulani nawashtua watu.
Mm. Kitu gani hicho cha Yammi sasa? Mimi najua kitu fulani cha Yammi. Kitu gani ambacho Yammi anavutia sana kwenye uvaaji wake?
Katika uvaji wake akivaa nguo ambayo inaonyesha kitovu chake anapendeza, lakini kwa sisi kwenye maadili yetu lakini sijui kwake, ila anapendeza kiukweli, mashallah anapendeza, anajua rangi, japokuwa sometimes anakuwa nini, ila akipatia anapatia sana.
Mm. Mm. Hiyo ni okay. Okay. Eh? Anapatia sana. Okay.
Mwingine Faraja Cute.
Mm.
Faraja Cute cha kwanza kabisa ni dada yangu kabisa. Ni dada wa yani dada, so dada kutoka kwa mama yangu hapana, lakini nimemweka kama dada kwa sababu ananisaidia vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Ananiheshimu japokuwa mimi ni mdogo.
Mm.
Ananiheshimu pia ananisaidia.
Oh.
Yeye ni mzuri cha kwanza. Kama wewe hivyo.
Faraja. Asante.
Ni mzuri, yani tukiachana na simu, hata live ni mashallah, mwenyewe ana rangi yake nzuri, anajipenda.
Ehe. Mm.
Huwezi kukutana naye useme upange naye appointment, hata kama akitaka kukutana na mimi, lakini lazima kwanza aingie saluni.
Mm. Mm. Ehe.
Kama mmesema tukutane asubuhi, mnakuja kukutana jioni. Mpaka aingie saluni akatafute nguo kali, viatu vikali, mnakuja kuonana jioni.
Lazima. Ehe. Mm.
Yaani hapendi kutoka mbaya.
Mm. Lazima ajipange.
Lazima ajipange.
Mm.
Mimi kuna siku nimeingia kwenye mkoba wake, akaniambia chukua hela.
Mm.
Nimeingia kwenye mkoba wake nikasema, huyu dada.
Ana nini huko kwenye mkoba? Hebu tutolee siri. Ameweka vinini nini huko kwenye mkoba?
Tishu kama 100.
Ehe.
Nikasema dada, kwani sisi tunazila?
Mm.
Sema kweli pia anapenda kuvaa nguo za kujistiri, japokuwa anavaa nguo zake mwenyewe sasa kama zetu hizi, lakini anapenda kujistiri.
Mm. Mm.
Maaba yake makali mwenyewe akivaa kama Mwarabu fulani hivi.
Mm.
Kumbe hapa hapa Bongo.
Okay. Kweli unampenda. Namna ambavyo unamchambua, unampenda kweli.
Kwa sababu unamjua sana.
Tamani wape dedication hapa ya nyimbo yako moja kali ambayo najua itawasuza moyo huko aliko.
Sawa. Umri wake ni wa shikamo, sura mwili katoto kafufu, sina ta pressure, sina utoto, mwili uzimika akinipasha, nikishikwa naruka juu, napenda akisema su, napita hapo kativu kama shetani.
Mm. Ah. Mhm.
Amefika makao makuu, moyoni ipo yeye tu, amenika hali ya juu. Wamepita wengi 85, nipo kwenye trendi na sishuki ng'o, tanionga na renji ndo wake msemo, yatani wa wapenzi na siko mingo.
Aya.
Twende la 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 la.
La la la. Eh. Tena tukaione la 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 la.